Naam, jamii ya Wahindu hii leo walikuwa na harusi ya halaiki ya jumla ya wapenzi 29 kutoka nchi zote Afrika. Ni harusi iliyosimamiwa na hekalu ya Shree Kuchi Leva Patel Samaj na kuwa harusi ya 19 kufanywa tangu kuanzishwa kwa mtindo huu. Zaidi ya watu 8,000 waliohudhuria hafla hiyo ya kukata na shoka.
Wawili wawili, kila mmoja na mpenzi wake, jumla ya wachumba 29 kutoka pembe zote za bara Afrika walikongamana hapa kufunga pingu za maisha katika hekalu la Shree Kuchi Leva Patel Samaj hapa Nairobi. Hii ikiwa ni sherehe iliyopangwa tangu mwezi Oktoba mwaka jana.
Our community, because they are doing very good job here. Day and night they have done good job.
Ni hafla iliyojaa na mbwembwe, sare zao za kitamaduni na rangi za kipekee zikiashiria umuhimu wa mila na desturi za jamii hii ya Wahindu. Kadri watu 8,000 wakialikwa na wasimamizi wa hekalu hii waliozifanikisha harusi hizi za halaiki.
It's a very good, even I'm proud to be part of this event.
Ni harusi iliyochukua muda wa siku 3, kila siku ikiwa na umuhimu wake, gharama za harusi hizi zikisimamiwa na hekalu pamoja na washiriki waliolazimika kutoa shilingi 10,000 kugharimia vyakula na maandalizi mengine, wengi wakitoa sababu ya kupunguza gharama na wakati kupitia harusi kubwa, wengine wakiipendelea baada ya kuwaleta pamoja watu wote kutoka jamii hii barani Afrika kwenye hafla moja. Harusi ya aina hii hufanywa mara moja kila mwaka. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.